Klabu, sio vitu vingi haviendi ndani ya klabu. Mtu anajitoa, akijitoa mtu mtaendeshaje klabu pasipokuwa na hela? Kwa hiyo unakuta watu wanajitoa, wakishajitoa watu wenye hela, mnabaki nyinyi sasa ambao mnajiita influencer ganga njaa, mnakaa mnamtukana tajiri, mnakaa mnamtukana huyu, mnamtukana huyu, mnabaki wenyewe mnaangalia na usoni, hakuna cha kufanya. Lazima turudi kwenye umoja wetu.
Bana, wanachama wa Simba, mi nadhani ifike pahala hata sisi pia waandishi tuache kugawagawa maiki ovyo kwa watu wa design kama hii. Na hizi pia vile vile hizi nazo pia tunaziita ni njaa. Yaani timu kwa sasa inahitaji utulivu. Yaani timu inahitaji utulivu. Mimi kuna siku niliwahi kuambia hapa, nilisema shida ya Simba Sports Club ni moja tu. Hawawezi kumaliza msimu bila kuwa na maneno. Kila msimu ambao Simba wamekuwa nao lazima kuwe na maneno. Kama hawajamwataki Mangungu watamwataki Try Again. Kama hawajamwataki, yani watatafuta eneo tu imradi kuleta shida. Shida ya Simba, baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba hawawezi kudili na chao. Ingekuwa mimi ningekuwa ni kwa mfano ndo mwenye maamuzi pale Simba Sports Club, hawa wanachama wote ningepiga bakola hawa, kwa sababu hao ndo wanatengeneza migogoro. Sasa waangalie hili kundi, kuna kundi liliibuka, wao wanasimama na Mangungu. Kuna kundi liliibuka, wanasimama na Mo. Sasa hivi limekuja kundi lingine linamkataa nani? Jeruti. Yaani maana kuna makundi matatu. Kuna kundi linamkataa Jeruti, kuna kundi linamkataa Mangungu, kuna kundi linamtaka Mangungu, alafu kuna kundi linamtaka Mo. Makundi mangapi? Makundi matatu. Hii timu haiwezi kwenda. Na issue kubwa ilitokana na Selemani Mwalimu. Baada ya Sele kwenda Yanga, maneno yakaanza kuibuka. Alafu akaja wakapasuka kwenye dabi. Maana dabi sio kupasuka, walikandwa kwenye dabi. Maneno akawa mengi. Saizi haya, wengine walisema wanaenda kwa mkuu wa mkoa kwenda sijui kuomba ridhaa kwamba wapewe katiba mpya. Nyinyi mmekuwa chama cha siasa, hamna kazi za kufanya. Yaani ifike pahala, hebu timu itengeneze utulivu. Saizi unamwataki Jeruti. Unamwataki Jeruti. Mfano mdogo, saizi unamwataki Jeruti, kwa nini hawajaletea Faisali? Aliwaambia atawaletea Fei. Jeruti yeye aliwatamkia kwamba anamleta Fei. Huyo Fei si mmemsema nyinyi? Fei mmemsema nyinyi tena baadhi ya mashabiki kwa mnamtaka Fei, lakini Jeruti hakusema. Msimu ulioisha 2025-26 alisajili mchezaji dirisha dogo. Sio dirisha kubwa, alisajili mchezaji dirisha dogo, Enos Loemba. Kama kashindwa kusajili mchezaji dirisha hili kubwa, bado kuna dirisha dogo. Taarabu za nini? Mnashindwa mpaka na Yanga. Huwezi kukuta Yanga wanaongea uhuni wa design hii. Yaani mashabiki wa Young Africans huwezi kukuta wanaongea upiga piga kelele na porojo hizi. Kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanawapiga bao kila siku Simba Sports. Na hata hizi Simba kufungwa mara 7 sijui na Yanga, kuna eneo moja tu Yanga wanawazidi Simba, eneo la umoja. Kitu ambacho wamekiwini mashabiki wa Young Africans wanajua ya kwamba hakuna mkamilifu. Hii timu yao inaongozwa na mwanadamu. Mwanadamu kuna muda anakosea, sio kila siku atapatia. Tunachohitajika nini? Ni kuwalinda viongozi wetu. Huwezi kumkuta shabiki au mwanachama wa Yanga anambagaza kiongozi, anambagaza mzabuni. Wanawalinda viongozi wao kwanza, wanawalinda wachezaji wao pili. Hata kama mchezaji amekosea mechi kapu Yanga, wanawalinda wachezaji wao. Tatu, wanawalinda makocha wao, benchi lao la ufundi. Yaani Yanga ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Wakiamua kukukataa wanakukataa hadharani. Na ukikwambia tukutaki ujue jioni, yaani ukikwambia saa 7 tukutaki ujue saa 10 tu press release ya kupigwa chini imetoka. Hao ndo Yanga Afrika.
Lakini pia vile vile Young Africans pia wanawalinda wadhamini kwa sababu wanajua timu.